Nadhani mwaka mmoja uliopita kama sikosei, maana mpaka amenitumia na picha, anasema kuna kijana mmoja hapa alishuhudia, anaitwa Mdoe, kitu kama hicho. Alikuwa ana maisha ya chini kabisa kabisa, lakini akanifuata akasema, mzee, nina mtaji wa 1,500,000 tu, naomba unisaidie maombi na kadhalika. Jana nikamwambia, nikamwombea na nikamtamkia mema. Haya, lugha yako. Nikamtabiria, nikamtolea unabii. Nitumie lugha yako, mimi sio nabii, mimi ni mchungaji. Nikamwambia utabarikiwa sana, lakini pia nikampa maelekezo, ukipata fedha, cha kwanza akajenge nyumba kwa wazazi wako, wao ni Njombe. Mdogo akasikiza, akaenda akajenga nyumba kwao Njombe kwa wazazi wake. Miaka miwili baadaye akawa mfanyabiashara mkubwa sana wa magodoro pale Kawe sana, hata akafungua tawi lingine Kariakoo. Akawa anakwenda China, hata hajui Kiingereza, hajui Kiswahili, anajua Kibena tu. Pia anakwenda China, anajenga nyumba hapo juu kubwa kabisa kabisa, sasa hivi isiyopungua milioni 400. Kiasi kwamba kufika pale unaweza kuuliza nani mwenye nyumba. Sasa ni kijana mdogo sana. Lakini wakati huyu bwana mdogo anasema hayo maneno, hebu naomba watu sita wafanya biashara wanaofanya biashara ya duka, weka mkono juu. Njoo hapa. Njoo ni biashara. Mmenyosha sita tu, wengine mkae. Kuja. Hamna kina mabinti mnafanya biashara. Aha, haya mje hapa. Simameni huko. Nataka niwapeni hela leo. Tutakuwa naongezea wateja. Naitwa Transformer Supercharger Kapili. Kapila. Naitwa SMG Kapila. Katapila. Siku hizi sio mzee wa upako, ni mzee wa maupako. Lakini sikilizeni kwanza kabla sijaomba na nini. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya baraka na utoaji wa fungu la kumi, nisikudanganye. Ukipita mbele hapa unajua ni maana ya zaka, afu utoi bure. Usikie mheshimiwa. Kama zamani Mungu alikubariki kwa utoe zaka, ilikuwa zamani kwa ule mchanga, Mungu alikuwa anakulea. Ndio kawaida, ndio tabia ya Mungu. Ushakuwa Mungu anataka uishe sana uelewa, atakuelewesha. Mungu abarikigi watu ambao watoi zaka. Utakuwa na baraka zenye kifafa. Nakuja leo, kesho zinapita. Ndio maana kila wakati nang'ang'ana na huyu mama leo, sababu leo ni miongoni mwa watu wa zaka waaminifu. Kwa sikomi kumwombea ili Mungu azidishe, ni Mungu mwaminifu. Na watu wa zaka wachache hapa leo ni maarufu. Ukipata fedha utoe zaka, hata kama sio kwangu, hata kama Muislamu, katoe kwa mlikoelekezwa na dini yenu. Basi wape hiyo madhabahu unayoamini wewe, kisha wanapeleka sadaka zao sana mliokubaliana. Kama wewe unaabudu mizimu, hivyo hivyo mizimu inavyosema. Maandiko yanasema hamwezi kutembea njia moja kama mjapatana na nia. Mungu anatembea kwenye umoja. Kama wewe ni Mkatoliki, basi sikiza vile ambavyo padre anakuelekeza kuhusu sadaka. Umeelewana?
Achana bahasha ya ukombozi, sio achana zaka. Na zaka ukacha kutoa, Mungu ana lugha mbili. Anasema ni mwizi. Sadaka kama hujatoa anasema nafunga milango. Lakini zaka anakuloa moja kwa moja wewe mwizi. Understand me for that. Naelewana waheshimiwa? Damai unatoa zaka, una majuto.
Asante baba. Sina ambacho ninachokijuta katika maisha yangu, kukaa na wewe na kunilea na kunitunza na kunifundisha. Nimekuwa nikijishangaa katika maisha yangu.
Sasa sikiliza kwanza. Umepita mbele hapa. Wangapi mnanedi hapo mtakuwa mnatoa zaka kabla sijaomba ili tukubaliane. Kwa mnaahidi mzee wako utatoa zaka, weka mkono juu. Hata kama unatoa, weka mkono juu. Mzee wako nitakuwa natoa zaka. Baba Mungu anakwenda kuingia agano na wewe kubwa. Yaani hapa mambo yanakwenda kuwa bam bam. Mambo yanakwenda kuwa bam bam. Simekubaliana mtakuwa mnatoa zaka, simekubaliana? Mheshimiwa, simekubaliana? Simekubaliana? Mambo yanakwenda kuwa na wahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3. Nakwenda kubadilisha, naenda kubadilisha maisha yako. Ninakwenda kubadilisha. Najua we Masai umebarikiwa, najua. Lakini utukufu kwetu hakuna kudumaa. Najua una ng'ombe zaidi ya 100, lakini unahitaji ng'ombe hata 1000, hata 3000. Biblia inasema kitabu cha Hesabu, Mungu ambia Musa, Israeli wamezunguka Kadesh Barnea, sasa yatosha, wageukie upande mwingine. Wewe ndio umekuwa kwa mwezi unafanya biashara 300,000, sasa yatosha, uende mahali pa 600,000. Ukafanya biashara ya milioni 1, sasa yatosha, uende biashara ya milioni 4. Na haya ndio mawingu nataka yajae ili mvua inyeshe. Hautakuwa hivi ulivyo leo. Yaani leo hii ninachokuomba tu amini na mimi. Nina ubavu na msuli wa kusaidia, tunakusaidia. Na bahati nyinyi wote hapa ninawafahamu. Manabii wa uongo haya maneno huwa waambiagi watu wao, wanawaambiaga wageni. Wakati watu wao pale biashara zinadona. Kuna mgeni pale nikutabirie. Kama mtu anaambia watoto wake, jua jamaa anajiamini. Maana huu ni ushahidi. Sio hawa hapa kuna chura zinapiga kelele. Si mzee upako alimuita mbele huyu. Bwana bado yuko vile vile. Najua kuna watu hapa maji ni shetani. Ukija mbele hapa, watu wote ambao niliwaita mbele hapa 90% walifanikiwa. Huyo ambia kufanikiwa ni mambo yake, labda wakati bado. Maana huwezi kufanikiwa kama ufanye kazi. Lakini kama sijasema tumpe Bwana utukufu kwanza kuhusu Bwana tutashinda. Sema nini kimetokea? Sema kwa
Ndio, nashukuru sana mchungaji.
sema mheshimiwa, kama
Nakumbuka kuna kipindi ulimwita, nakumbuka kuna kipindi mchungaji kama miaka miwili hivi alimuita kijana fulani hivi Mbena, kijana fulani Mbena hivi, akaja hapa mbele akashuhudia, alafu baadaye alipomaliza akatuita kama vijana wanne pamoja na yeye, akasema kwamba mkumbuke siku kama hii kwamba mimi mchungaji yani aliongea na Mungu wake kuhusu nyinyi.
mwambie huyu
Kwa hiyo msisahau siku, na tena kama mna akili zaidi mwende mbele mtolee sadaka haya maneno. Sasa mimi nakumbuka kipindi kile nikatoa sadaka yangu kwa yale maneno nikamwambia mchungaji. Sasa baada ya kipindi hicho
Black msee Black. Kigwa. Bwana Kigwa huyu mimi nilisahau jina lake, lakini Yeye tulisimwambia huyu akaenda sasa hivi bwana anafaa, kwanza alikuwa na duka moja, sasa hivi ana maduka mawili Kariakoo. Nimsaidie kusema. Nampa Bwana utukufu. Alikuwa na duka moja, sasa anayo mawili. Tangu siku ile sasa ana maduka mawili. Lakini alikuwa anaagiza vitu kutoka China. Sasa hivi unaona mwenyewe. Sasa hivi anaagiza. Lakini mtaji wake umekuwa, ana mtaji usiopungua milioni 20. Ana mtaji usiopungua milioni 40. Ana mtaji ambao upungui milioni 60. Ana mtaji usiopungua milioni, sio utani, yani ana mtaji ambao upungui milioni 80. Ana mtaji usiopungua milioni 130. Mengine sisemi, ni siri yake. Tangu siku ile. Kwa anazungumzia habari ya M kwenda juu tangu siku ile. Nyinyi si mnamuona? Si mnamuona? Kiatu alichovaa, saa aliyopiga. Kwa hiyo na ufahamu mwendo wa ngamia jangwani. Nataka neema ambayo Mungu amempa huyu bwana iwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Hakuna yoyote anaweza kuzuia haya ninayosema. Hakuna atakayezuia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayezuia. Kwa nguvu ya maombi tuliomba siku 6 za mwezi wa 5. Kaomba siku 4 mwezi wa ngapi? Kwa nguvu za maombi hayo, hata kwa nguvu ya maombi ya leo asubuhi, hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Hiyo milima hata kama haitashuka, utapata neema ya kuipanda. Maana kuna milima kushushwa na kuna neema, unakuwa na neema ya kupanda mlima ambao huwezi kuupanda. Unakwenda kuwa na hera. Unajua hera? Unakwenda kuwa na hera. Unakwenda kuwa, naona wewe, naona juzi umepigia picha ile gorofa lako lile na ile gari yako nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenisaidia, nina nyumba nzuri ya kisasa na magari mengi mengi tu sasa hivi.
Huyu bwana miaka michache iliyopita alikuwa anavaa mitumba, nguo zimechakaa, zimechoka. Sasa hivi unakuja unapiga suit. Ha? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Nani? Sasa unakwenda kuwa na hela. Hakuna kuzuia wala kuchelewesha. Hakuna yoyote atakayezuia haya ninayosema leo tarehe 2 mwezi wa 7. Hakuna. Hakuna binadamu, shetani, pepo, uchawi, wala kinyangalika chochote. Labda wewe uwape nafasi ya kutilia mashaka yanayosema. Ukiwapa lifti ni wewe. Lakini kama hutatilia mashaka yanayosema haya, hakuna yoyote wala chochote kitakachozuia haya ninayo yasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Adonai Elohim yuko hapa. Na ninayoyasema sio makusudi, sio Makusudio yangu mimi ndio mpango wake. Ndio mpango wake. Ndio mpango wake. Kwamba yoyote anayepanda madhabahu hii, kama wewe umepanda wewe hivi leo, yoyote, maana yake huyo mtu Mungu ana mpango na yeye. Makanisa haya kuna watu Mungu amewaita watumishi wa Mungu kwa ajili ya kukemea dhambi. Haleluya. Na mimi nakubaliana na wao. Kuna ambao wameitwa kwa sababu kufundisha Roho Mtakatifu. Haleluya. Wengine kwa sababu ya misukule. Haleluya. Wengine kwa ajili ya wachawi na mizimu. Haleluya. Lakini hapa nimeitwa kusema maskini hapana. Aliyeitwa habari ya wachawi, nasema ubarikiwe, nao ni kazi ya Bwana, maana wachawi wanasumbua. Bibi yangu mchawi, haleluya, ni kazi ya Bwana, maana machawi wanasumbua. Aliitwa kwa sababu ya misukule, haleluya, maana misukule sio jambo zuri. Najenga nyumba moja fito mbalimbali, nyumba moja, sio? Anayesema si dhambi siku za mwisho, haleluya, maana kweli siku za mwisho na Mungu hataki dhambi. Lakini hapa Mungu amenituma niseme umasikini hapana. Kukaa nyumba za kupanga hapana. Kukaa nyumba za kupanga hapana. Taaluma unayo, ajira huna, nasema hapana. Na kelele za chura hazinibabaishi. Nimeanza kusema haya miaka 30 iliyopita hapa, 30 iliyopita. Hii madhabahu imekuwa ikisema haya haya miaka 30. Hii madhabahu nzee bwana. Imetoa ajira kwa watu kibao madhabahu hii kwa miaka 30. Kwa hiyo nasema hapana. Ukiamka asubuhi kama duka lako kuna wateja hawaji dukani kwako, sema chifu alisema hapana. Hii hali ambayo unaiona kwa duka langu, chifu alisema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia tena katika jina la Yesu. Wala usinyanyapae elimu hii, usinyanyapae kwamba ni Mungu au chifu. Hiyo kitu tutaongea baadaye, wewe sikiza mimi kwanza. Mungu umekumuona, Mungu yuko mbali, umekumuona wapi? Utajitesa bure kuvunja ngome, Mungu yupo. Kuna ngome kubwa mpaka uamini Mungu yupo. Hivyo naona vizuri. Kusema si Yesu, sio mzee Yesu, ngome mpaka ufike huko umechelewa. Wewe sema shortcut. Chifu alisema hapana. Na mimi kwako nikiona maskini nasema Yesu alisema hapana. Utaona binti yangu ambavyo watu wanaanza kuulizia bei ya sufuria. Si kama unauza sufuria. Hii sufuria shilingi ngapi? Sufuria shilingi ngapi? Hii nakwambia kweli, simuulizeni jamaa. Hebu sema, amesema jana, bahati mbaya kuongea mbele za watu sio kwako. Alisema jana, yani sema wateja kama ni kama nyuki.
Ndio, na yani sasa hivi na wateja wengi mpaka mtaani kwangu kote wananishangaa, yani wote wananishangaa kama nyuki, wengi sana.
Kama nyuki. Na huu ndio wakati. Ni wakati Mungu anakwenda kuinua. Maombi ya siku 6 ya mwezi wa 5 na mwezi wa 4 siku 4. Na haya na mengine yote, huu ni wakati ambao Mungu anakwenda kuinua. Anakwenda kupa nguvu za kupata tajiri. Na dalili ya mtu tajiri, anakuwa na bidii ya kazi, ana juhudi ya kazi, ana maarifa ya kazi. Jua mtu huyu ana roho ya utajiri katika jina la Yesu aliye hai. Mtu ambaye ana roho ya utajiri hakati tamaa. Jua huyu jamaa ana roho ya utajiri. Kesho Jumatatu ukiamka ukaona duka lako hakuna wateja, haleluya, sema hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Sema haleluya, haleluya. Unajua, nikupe akili, sadaka sio hela tu. Hata kuimba, kucheza ni sadaka kubwa, na ndio sadaka Mungu anaipenda kweli kweli, kumuimbia toka moyoni. Mimi najua mimi mtu mzima kucheza sijui, lakini poti ya mbali hivyo hivyo. Poti ya mbali ndio, kwa sababu haya mambo ni makubwa. Unaona madogo leo kwa sababu yaoni. Wewe fikia kitokea haya mambo yatakuwaje? Huyu bwana mdogo tunaongea hapa, mliona madogo, lakini ana mtaji wa zaidi ya milioni 150. Huyu bwana alikuwa anakuja hapa hata nauli hana, kutoka Tabata kuja hapa hana. Leo anamiliki gorofa nzuri limepigwa marumaru ya Spain. Huyu ana mafuso, nauli ya kutoka Tabata kuja hapa alikuwa hana. Sasa mimi, maandiko yanasema Musa alijua njia, watu wajua matendo. Mimi naona, hata kama nyinyi hamuoni, mimi naona. Nina uzoefu wa kusikia sauti ya Mungu wa miaka 40. Najuaga hii ni sauti ya Mungu. Nimpe nini Bwana? Nimpe nini mfalme wa amani? Nikuagiza tu piga saxophone basi. Ili Bwana atukuzwe. Ndio maisha yako bwana mdogo yanakwenda kubadilika toka rohoni mpaka mwilini. Utabadilika rohoni na ya mwilini utabadilika. Si unaona hata hawa ambao samahani wengine, kwa mfano, wewe njoo, ambao nimewaombea wamekuwa matajiri, njoo. Na wewe njoo, na wewe njoo. Hawa ambao wengine samahani sio matajiri. Sio hawa. Sio tu nguo walizovaa, lakini hata ukiwatazama sura zao na ni vijana wenye hekima, wastaarabu, watu fulani hivi ambao wana kitu fulani. Sio tu ambao wamevaa, lakini angalia utulivu wao, kwamba watu hata rohoni hao wametulia. Wana mioyo iliyotakata inayomjua Mungu. Maana maandiko yanasema kipaji cha mtu, kipaji cha uso cha mtu huwa kinaongea. Mtu ukimtazama tunajua. Naongea na muungwana au naongea na wale wanaitwa mabarazuri. Lakini hawa taratibu nikawatengeneza kwa njia ya maneno ya Mungu na maombi. Leo sio tu ni wastaarabu moyoni, lakini wana hela ya kutunza watoto wao na ya kuweka benki na ya kununua fuso na kujenga gorofa. Hii kazi kama hii nimeifanya kwa miaka 40 ya kubadilisha watu kama hawa. Kwa ninachoongea hapa ndicho kitatokea kwa nyinyi wengine wote tukae hapa. Ndio kitatokea hapa. Lakini upako huwa unajaa, kusindiliwa na hata kumwagika. Upako umwagikie na kwa uliokaa kule mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kabla 2023 haujaisha, oh, utakuwa mbali kweli kweli. Shetani anasema mbio anazijua, lakini spidi ambayo utaondoka nayo, shetani kama atakuwa kama anatambaa, yani hata kuta ni kama anatambaa. Utatoka spidi nduki kama tai. Kuanzia Jumatano na uhakika utaniachia leo na kesho, lakini kuanzia Jumatano utaanza kuona mkono. Kama mlishiriki yale maombi ya siku 6 na maji ya upako, Na wengine mlichukua sabuni za, mnao sabuni za upako. Na sabuni za upako ziombea hapa. Kwa nini shetani asikimbie? Shetani atakimbia. Shetani atakimbia. Shetani atakimbia. Sema amen. Sema amen. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe. Naomba unisamehe. Nisamehe Yesu. Naomba unisamehe. Nisamehe Yesu. Naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe Yesu. Naomba hata kama nina dhambi, naomba kusamehewa. Hata kama nina dhambi, naomba kusamehewa. Nisamehe, nisamehe Yesu. Naomba nisamehe. Nisamehe, nisamehe Yesu. Naomba unisamehe. Nimekosa, nimekosa Baba. Naomba kusamehewa. Nisamehe, nisamehe Yesu. Naomba unisamehe. Nimekosa, nimekosa sana. Najutia makosa yangu. Nimekosa, nimekosa sana. Najutia makosa yangu. Ninajuta, najuta, najutia makosa yangu. Hata kama nina dhambi, naomba kusamehewa. Nisamehe Yesu. Naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe Yesu. Naomba unisamehe. Najuta, najuta mimi. Najutia makosa yangu. Hata kama nina dhambi, naomba kusamehewa. Nisamehe, nisamehe Yesu. Naomba unisamehe. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Funika macho niweze kuomba. Baba, asante kwa sababu unakwenda kubadilisha maisha yetu katika nchi ya ugeni. Unakwenda kutubariki. Tunakata misitu ili kujenga hema la kutania. Tunakata misitu ili kujenga hema la kutania. Baba, asante mtukufu, kwa maana unabii unakwenda kutimia. Unabii unakwenda kutimia. Unabii unakwenda kutimia. Nguvu ya ukombozi inakwenda kuonekana. Imeandikwa, mpumbavu amesema hakuna Mungu. Mpumbavu amenena makufuru juu ya Biblia, juu ya maneno yako matakatifu na matukufu. Lakini Sayuni liko sanduku la agano, liko sanduku la Baba Jerusalemu, lenye amri 10 za Musa mtumishi wako na fimbo ya Haruni isiyokauka. Asante kwa mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu, mafuta na nguvu za utajiri. Watu hawa wangali vijana, watu wako waliopanda kwenye madhabahu hii tarehe 2 ya leo ya mwezi wa 7 2023, wanakwenda kung'aa, wanakwenda kumeremeta.
Sawa na wito ulioniita Masia, sawa na wito ulioniita, sawa na talanta ulioweka ndani ya moyo wangu, wanakwenda kung'aa. Sawa na roho za malaika wanaonizunguka kutwa kucha, wanakwenda kung'aa watu hawa. Baba, kunena kwangu huku si shauri langu, bali ni shauri la agano la tangu tangu hata kabla ya misingi ya dunia. Ni shauri lako Baba, shauri lako la milele ambao limesukuma moyo wangu kutwa kucha ninene haya, niambie mifupa ipate nyama na milima ishushwe. Yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna wakati wala muda tulitembea na roho za umaskini na roho za kushindwa. Wakati wote tuliona mafuta ya Roho Mtakatifu, tuliona nguvu za utajiri, tuliona neema ya kuwa na magari ya farasi na nyumba za kukaa, zingine hatukujenga, lakini tulikaa na kuzimiliki, kwa maana huu ndio mpango na makusudi yako. Nakushukuru mtukufu, kushukuru mtakatifu, na kupiga magoti Baba kwa mawazo yangu ya ndani ya siri. Napiga magoti mimi, napiga magoti mtukufu, napomoka, napomoka hata nchi, hali moyo wangu nakupenda upeo, moyo wangu nakupenda Baba, kwa sababu umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwaminifu, umekuwa na upendo ambao hauelezeki. Siwezi nikaeleza upendo wako kwangu. Upendo wako unapita upeo, upeo unapitiliza mipaka ufahamu wa kila binadamu. Nami nasimama juu ya upendo huo, nasema milima hii inakwenda kushushwa na watu hawa wanaenda kupata neema ya kupanda milima hii, panda milima hii kwa ajili ya heshima, heshima na utukufu wa jina lako. Hakuna uchawi wala uganga, hakuna mwenye mamlaka wala utawala utapingana na shauri hili. Imeandikwa, mkono wangu umenyoshwa, ni nani anaweza kuuzuia? Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Galilaya, katika jina la Yesu Galilaya, katika jina la Yesu Galilaya, katika jina la Yesu Galilaya. Naamini Baba, hawa utakuwa unawazungumzia mioyo yao, utakuwa unasema nao, utakuwa unawakumbusha wajibu wao, wajibu wao. Utakuwa unawaambia tena na tena, usiogope, usifadhaike, kaa katika shauri langu, utauona mkono wangu. Wakauone mkono wako wa nguvu, mkono wako wa nguvu, mkono wako wa nguvu, mkono wako wa nguvu, mkono wako wa nguvu. Nyota, nyota zikatuatamie tukiwa Kariakoo, Msimbazi, Masaki, Oysterbay, Mbagala, Mbweni, nyota zikatuatamie, nyota zikatuatamie. Tukiwa Morogoro au Dodoma au Shinyanga, tukiwa bungeni, au tukutana na mawaziri au na wakurugenzi, au tukutana na wastahiki wa nchi hii, nyota zikatuatamie, nyota zikatuatamie, nyota zikatuatamie, nyota zikatuatamie, ili kuleta agano la Mungu na mwanadamu bayana. Jina la Yesu, jina la Yesu. Mama namna hiyo. Asante Baba, kwa maana utukufu wako uko miongoni mwetu. Mungu tubariki. Jina la Yesu Kristo. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna siloweza, hakuna, hakuna, Hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Makofi kwa Bwana katika jina la Yesu. Makofi kwa Baba katika jina la Yesu. Makofi katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana katika jina la Yesu. Tusimame wote tumpe Bwana makofi. Makofi kwa Bwana katika jina la Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu! Hallelujah. Orabo shakara ba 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 ba. Orobobore kanda rababore keterelele. Okorababo shekenderebebebe. Okobobore katarama mama mama. Okobobore kanda rababa ba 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 ba. Ora mama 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 mama. Katika jina la Yesu aliye hai. Baba, mawingu yajaye. Mawingu yajaye. Mawingu yajaye. Mawingu yajaye. Mvua zinyeshe Baba. Mvua zinyeshe. Mvua zinyeshe. Mvua zinyeshe. Mvua zinyeshe. Asante Baba. Bwana, mvua. Mvua zinanyesha. Mvua zinanyesha. Mvua zinanyesha. Mvua zinanyesha. Oh! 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 Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Farasi na mpanda farasi umewatosa baharini. Yawe si mtu, wewe si binadamu, hata useme uongo. Farasi na mpanda farasi umewatosa baharini.
Uchawi unachoma moto, uchawi unaungua, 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 uchawi unaungua, uchawi unaungua, uchawi unaungua, unaungua. Nateka mateka, nateka mateka, nateka nyara, nateka nyara makabila na mataifa, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara kwa neno la ahadi la Yawe, nateka nyara Baba, katika jina la Yesu. O masikini, nasema hapana, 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 nasema hapana, hapana, hapana. Baba unabii, unabii Baba, mvua zinyeshe, mvua zinyeshe, mvua zinyeshe, mvua zinyeshe, mvua zinyeshe. Haleluya, haleluya. Shangwe, shangwe, shangwe Baba, shangwe tukufu, shangwe majeshi, kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema na madhabahu, watantumikia, watantumikia, watantumikia. Watanzania, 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 wakule Shinyanga, wakule Mwanza, Watanzania, wa Dodoma, Watanzania, wa China, wa Japani, wa Marekani, wa Arabu, Wahindi, watantumikia, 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 watamtumikia, watanitumikia. Oh, haleluya! Makofi kwa Bwana, makofi kwa Mungu. Adonai, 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 Adonai Baba, Baba Adonai, Adonai, bin Yeshua, bin Zalete, bin Daudi, bin Shilo, bin Shilo. Sante, sante Yesu, sante Yesu. Bin Adonai, bin Adonai. Hallelujah. Ana meremeta. Hallelujah. Barikiwe. Nakosanya, kusanya, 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 nakosanya, kusanya, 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 nakusanya, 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 kusanya, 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 kusanya. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Nakosanya, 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 kusanya, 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 oh, nakosanya, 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 nakosanya,